Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Kumekucha.
Ah, kumekucha baba.
Ukubwa wa Mungu tumeuona.
Sana kabisa tunamshukuru Mungu anatujalia afya. Ni yeye wa kurudishia utukufu wake.
Sawa sawa. Kwenye kundi ukisema timu yao ni mbovu, wanaendelea kuimarisha timu yao. Tumeona bwana kashushwa Chama pale mwamba wa Lusaka. Waliokuwa wengi mashabiki wa Simba walikuwa wanamkataa, sasa hivi wanapiga vigelegele kabisa.
Sasa sisi tunasema hivi, anayependwa na mama si ndo baba? Sasa wao viongozi wamemleta Chama, wao watamkataa vipi? Wao watamkataa vipi? Hata kama angeletwa nani Erasto Nyoni pale, wao wangesema tu mchezaji mzuri, watafanyaje na kesha letwa?
Hawezi kumkataa.
Hawezi kumkataa. Kwa hiyo mimi nasema kumrudisha Chama, hiyo ni total failure.
Ni fair.
Total failure. Mimi nakwambia ukweli.
Kivipi sasa?
Hakuna mchezaji pale. Kama mlimkataa mnasema mguu mmoja mfupi, sasa hivi umechomelewa umekuwa mrefu. Wao tukubali tu kwamba sasa hivi hawana hela, wanajaribu kuchomeka chomeka, na bado nafikiri hata Erasto Nyoni mpaka msimu unaisha watakuwa tayari wameshamsajili.
Sio kwamba wamelamba dume.
Kwa nani sasa? Kama walilamba dume, mbona dume waliliacha likaondoka? Lilikuwa jike.
Ilikuwa sawa.
Lilikuwa jike kipindi hicho.
Dume.
Sasa kama wamelamba dume na dume hilo hilo waliliacha, wamelambaje dume sasa? Sasa hivi wanajaribu kuokota watu ambao wana mapenzi na timu ile, ndo wanaweza. Hata sisi wakati tuko na hali ngumu, Ngasa tulimuona wa maana sana. Ngasa tulimuona ni tegemeo. Kwa sababu kumbe tulikuwa hatuna hela tu. Sasa hivi huwezi ukasema nimeleta mchezaji hatari, mtu mwenyewe Chama.
Sio hatari kwani?
Ni sio, ilikuwa zamani bwana. Wewe mchezaji huwezi kuchezea history ile, sio kwaya. Kila siku inabidi ufanye mazoezi uimarike, na kadri umri unavyoenda ndo hasa nguvu zinavyopungua. Sasa wao wajifariji tu kwa sababu Chama wanamjua Chama wa nyuma, wanachukulia yale ya nyuma ndo atayafanya safari. Mimi nakwambia hivi, watakuja kumtukana katika ligi hii kabla haijaisha.
Mapema tu.
Mapema tu. Mimi nakwambia ukweli, mimi sisemi kwa sababu ya Yanga, ni mwana Yanga, mimi nasema uhalisia wa mpira.
Sio kwamba kapita Yanga, kapita Singida, kiwango kimezidi kwa bora.
Sisi wa Yanga alikuwa anaingia dakika ngapi? Yanga alikuwa anaingia dakika 7, wakati mwingine mechi hachezi kabisa, anabaki kucheka kwenye benchi tu.
Kachache.
Sisi wale tulichukua tu kuwazoofisha, tulikuwa hatuna mpango naye. Hata yeye mwenyewe kwani si alikuwa anajua kabisa kwamba yeye hachezi? Au kwani walikuwa anachezea wapi? Si alikuwa anachezea hapa hapa, alikuwa anacheza yule.
Yes.
Alikuwa hachezi. Sasa kama mtu alikuwa hachezi, manaka alikuwa hana uwezo wa kuwashinda wale tuliokuwa nao. Kwa hiyo mimi tuombe Mungu tu. Huyo bwana mdogo simuombei mabaya, lakini mimi nakwambia hao hao Simba na wajua watamtukana tu hao.
Huu ni failure.
Ni total failure, ni wameferi.
Hapo wamefeli.
Wala hiyo haina kupepesa macho. Hata Simba wenyewe wengine wanasema hiyo au sio usajili sahihi.
Vipi Kibabage?
Hawa vijana bado wanaendelea, wanatafuta maisha. Tukiwasemea sana ni kuwavunja nguvu. Wacha wapambane kwanza, juhudi zao ndo zitawafanya waseme vizuri au waendelee kutukanwa.
Wewe unawaacha kwanza.
Lakini pia vile vile naona bado sio usajili sahihi. Kwa sababu mimi nakwambia Okero anataka kuliona goli, atazuiwa na Kibabage. Tuanzie hapo kwanza. Starboy anataka kuliona goli.
Mastaa wewe unakutana na Kibabage huko.
Sasa huyo Starboy mtu anajua mpira tu bwana. Mimi nakwambia hivi, Starboy anataka goli, anateleza kama kambale. Lamine Yamal wa Yanga.
Hivi tumuongelee kwa kiwango chake ulivyokiona mechi yake ya kwanza alivyocheza.
Nani Okelo?
Lamine Yamal.
Lamine Yamal wa Yanga. Yule dogo anajua. Unajua watu wa mpira sisi hatuangalie vitu vingi. Tunaangalia vitu vichache sana kwa mtu wa mpira. Kwa hiyo vile vitu ambavyo sisi tulikuwa tunavitaka Yanga tumeviona. Kwa hiyo kufunga au kutokufunga au kufanyaje, hayo ni mambo, kwa sababu hachezi mechi moja akaondoka. Bado ana mechi, ana misimu miwili na nusu, kuna mechi karibu 100 na kitu hapo. Kwa hiyo tumwache kijana, tusimhukumu kwa mechi ya kwanza, tumwache tumuone katika mwendelezo wa mechi zinazokuja. Lakini mimi nakwambia watu wataona kweli kwa nini injinia alifunga safari mwenyewe kumfuata Okelo huyo.
Okelo. Kwa Dube.
Dube Depu.
Depo.
Sasa Depu mtu kacheza Ulaya bwana, kacheza nchi aliyokaa Papa John Paulo, sasa atakwaje Poland? Si alikuwa Poland huyo? Poland wanatoka watakatifu tu. Kwa hiyo kama Poland alitoka John Papa Paulo na yeye alikuwa anacheza kule, si ana baraka za kimungu bwana? Ana baraka za kipapa.
Ana baraka kumbe.
Kwa hiyo wakae vizuri sana kupigwa magori na mtu aliyetoka kwa papa. Kwa hiyo kwa mimi nakwambia ukweli ni kwamba Yanga wanasajili, Simba wanachomekea. Kwa hiyo kama mtu unachomekea usajili wa kubahatisha, huwezi ukakompiti na mtu ambaye anasajili kwa kugombea mchezaji na timu zingine.
Mimi nakwambia huwezi ukafanya mashindano kwa mchezaji wa kupewa ukashindana na mtu alienda kuingia sokoni kushindana na timu zingine. Ni ngumu. Hiyo tuliweke wazi na wasimtukane Mangungu. Mangungu kama ni kumtukana wamtukane sasa hivi kwenye usajili ambao haueleweki, lakini wakija kumtukana kwenye mechi zimeshaanza watakuwa wanamuonea, kwa sababu wao walikuwa na uwezo wa kuwakataa wale wachezaji afu wakasajili wao, wakaleta wao wachezaji wao, bana sisi hatumtaki huyu, tumekuletea huyu. Mbona wao Mangungu hawamsaidii? Wanamtukana tu. Wamsaidie basi na kwenye kuleta wachezaji.
Mchungaji, tumemwona majuzi kati, tulimuona mnyama alishindwa kuondoka matokeo ya jumla kwa maana ya kuondoka na ushindi kwa moja, mwisho wa siku kaondoka na ushindi wa 1-1. Lakini ukiachana na yeye, mkaja nyie kucheza, mmecheza lakini mkaondoka na ushindi wa bao 6-0. Wao wanalalamika, wanasema kwamba nyie mmekutana na vibonde ndio maana mkashinda goli 6. Lina ukweli ndani yake?
Hakuna ukweli wa moja kwa moja. Ukweli ni kwamba wakubali tu kwamba timu yao sasa hivi haiko sawa. Kwa sababu timu yao haiko sawa kwa sababu kama ni vibonde na ndo timu zile zile ambazo tuko nazo kwenye ligi, lakini hakuna wao timu walioifunga bao zaidi ya 3. Kwa hiyo sasa kibonde ni timu ipi? Ni ile ambayo inafungwa nyingi na Yanga alafu wao wana draw nayo. Basi kama inafungwa bao nyingi na Yanga ni kibonde na wao wana draw nao, basi na wao ni vibonde. Kwa sababu basi wanakutana vibonde kwa vibonde, ndio maana matokeo yanakuwa 1-1, 2-1, bila bila. Lakini timu hizo hizo zikikutana na timu ambayo iko imara, wote watawekwa kwenye kundi la vibonde, wote watapigwa nyingi. Kwa hiyo na yeye kama anawatoka 1-1 na vibonde, basi na yeye ategemee kula nyingi.
Na yeye
ategemee kula nyingi siku tukikutana naye.
Kwa naye pia ni kibonde
Na yeye ni kibonde, kama anatoka draw na vibonde ambao wanafungwa bao nyingi anawaita vibonde, na yeye hao hao hawafungi wanatoka naye 1-1, basi naye ni kibonde.
Wanasema mkutana timu kubwa, Mtibwa ni mkubwa kuliko Mashujaa nakwambia.
Mtibwa sikapanda juzi tu hapa. Mtibwa kapanda juzi, kwani kashinda mechi ngapi Mtibwa? Hajashinda mechi nyingi. Kwa hiyo ina maana kama wao timu wanao draw nao wanaipa ukubwa, basi na wao watakutana na timu ambayo ni kubwa kuliko wao au kubwa kuliko Mtibwa, ndio itawashughulikia vizuri sasa.
Kwa Simba hilo ulivyoiona sasa, unaweza mkakutana nao ikawasumbua?
Hakuna kutusumbua bwana. Hakuna. Kweli ya Mungu mengi, lakini sio kwenye mechi hiyo. Mimi nakwambia hata ukichukua hata tuwatoe wote wale waliocheza siku ile, tuweke wengine wale ambao hawakucheza, akina Mwenda, akina Abubakari Salumu, akina nani Edmund John, wakina Chikola, wale wanaruka nao na wanapata matokeo. Tusiweke hata wakina Damaro, wakina Pacome, wakina Max, wote wasicheze. Wacheze nao watu ambao hawajacheza. Hawaishindi.
Kwa nini?
Sasa sisi tuna wachezaji quality, anatoka mtu anaingia mtu, hakuna mchezaji wa kubahatisha pale. Sisi tulishafanya sort out tukamaliza. Hakuna tena mchezaji wa kuingia, tunashika vichwa. Walioko nje moto, walioko ndani moto. Na ndio maana Yanga pale wewe ukifanya ukicheza vibaya ukikosa namba unapotea kweli. Kwa hiyo ina maana inataka ukaze kweli kweli ili kumshawishi mwalimu na sisi wanachama. Kwa sababu mwalimu akikupenda akawa anakupanga, wakati sasa tuone juhudi zako tunapiga kelele sisi huku. Tulimpigia kelele la Mosi Force na katoka itakuwa mchezaji. Kwa hiyo sisi bwana, sisi tuko kwa ajili ya kusapoti wachezaji wetu, na wachezaji wetu nashukuru Mungu wanatuelewa, wanajituma kadri ya wanao ya uwezo wao. Kwa hiyo sisi tunasema wasisingizie mtu, timu yao bado ni mbovu, wasisingizie timu zingine ni vibonde, hata wao wenyewe vile vile wako kwenye kundi la vibonde.